Siku zote usije ukadharau thamani ya mtu eti tu kwa sababu ya umri wake, na usije ukavutiwa na sura kwa sababu ya ujana. Mara nyingi tabia njema, uaminifu na uwajibikaji vina thamani kubwa kuliko mwonekano, na siku zote chaguo la haraka linaweza kuleta majuto, lakini busara huokoa maisha. Waweza kujiunga katika tambala hili kali sana. Movie yetu inaanzia katika supermarket fulani hivi. Hapa ndipo tunamwona Ada pamoja na mama yake, kwa jina anaitwa Felician. Lakini wakati huo kuna magari ya kifahari kadha wa kadha yakiwa yanapita katika barabara. Ndipo gari moja likasimama mbele ya Ada. Ndani ya gari hili alikuwa mzee mmoja hivi mwenye miaka kama 60 hivi, kwa majina yake anaitwa Chief Konka. Akawa amempenda huyu binti, ndipo akamsimamisha. Hello bibie, habari? Nilikuwa napita kwa gari tu nikakuona. Hakika wewe ni mrembo sana. Kwa upande wa Ada, asante zilikuwa nyingi sana kwa huyu mzee. Lakini huyu chifu akamwambia bibie, ningependa kufahamu labda tunaweza kuzungumza au kukutana tena. Hapa ndipo bidada akamchomorea mzee, samahani, hilo halitakuwa muhimu sana kwangu, hivyo waweza kuendelea tu na safari zako kwa haraka sana. Hapa tunamuona mama yake Ada anakuja spidi spidi kwa yule mzee. Bila kupoteza muda ikabidi ajitambulishe kwamba yeye ndiyo mama yake Ada. Yani hata hajaulizwa, ikabidi chifu ampokee kama jinsi alivyokuja. Kumbe wewe ndio mama yake? Ndiyo, mimi ndio mama yake. Binti yangu anaitwa Adola. Ongela sana mama, binti yako ni mrembo sana. Hapa ndipo mama akawa ni kuchekacheka tu na kufurahia, lakini kwa mbali binti anashangaa, ninaomba radhi sana mwanangu, natumaini siwasumbui. Leo tu mwanangu yuko katika hali nzuri, anafaa kuolewa, ana umri wa miaka 23. Bila kumpotezea muda mama, ndipo chifu akatoa kadi ya namba ya simu na kumpatia bi mkubwa. Hapa ndipo mama macho akamtoka baada ya kuona kiburunguto cha fedha akipewa na chifu. Sasa ile chifu anahitaji kuondoka, ikabidi amwachie bibi kabusu fulani hivi, kisha msafara wa chifu uliondoka. Ama kweli pesa acha itwe pesa. Ndipo mama akamrudia binti yake na kumwambia, mwanangu, nadhani umeona kwa macho yako, sio ya kusimuliwa aya. Huyu baba lazima tumtafute. Wakiwa ndani ya taksi wanaelekea nyumbani. Hapa ndipo mama akamtupia lawama nyingi sana binti yake. Hakika mwanangu, umemkosea yule baba heshima. Binti pia akamwambia mama yake, mama, ulihitaji nisimame kwenye jua kali niongee na mtu nisiyemjua kwa sababu tu ana gari kubwa? Mwanangu, hebu nisikilize vizuri, mimi ndiye niliyewahi kutangulia kuliona jua. Yule bwana ni tajiri sana, naweza kuona hata kwa muonekano wake tu. Huyu mama alikuwa anamshawishi sana binti yake ili aweze kuolewa na yule mzee. Hapa ndipo binti pia akamwambia mama yake, kwa umri mnaendana, unaweza kutoka naye pia wewe. Hapa ndipo driver taxi kwa ili neno likamkela sana, akamwambia huyu dada, usiongee na mama yako kwa namna hiyo. Sasa ile umefika nyumbani, mama kaliamsha kinoma noma. Kumbe huyu binti ana mchumba wake anayempenda sana, walioaidiana kuoana, kwa jina anaitwa Chika. Sasa huyu mama akawa anafoka sana, yani hataki kusikia habari za Chika, lakini binti akawa anamwambia tu kwamba mama, hebu kumbuka, yeye ndio amekuwa msaada wetu kipindi cha nyuma, ametusaidia mambo mengi sana, hebu kumbuka hilo. Sawa mwanangu, mimi najua, lakini kumbuka Chika ni maskini, nahitaji uolewe na huyu tajiri mkubwa aliyejitokeza leo. Mwanangu, unahitaji kupoteza bahati yako. Mara ghafla anaingia mwamba aliyekuwa anazungumziwa, kwa jina anaitwa Chika, mkononi akiwa na zawadi kama kawaida yake. Sasa huyu mama kuzitazama akawa anafurahi sana. Oh, Chika mwanangu, karibu sana. Sasa huyu mama akawa na maneno fulani vya kejeli. Mwanangu, leo pia umeniletea zawadi ndogo ndogo hizi. Kwa upande wa Ada akawa anamwangalia sana mama yake. Sasa hapa Chika akampatia zawadi Ada, ndipo huyu mama akacheka sana kwa kuidharau ile zawadi. Ndipo Chika akamwambia huyu mama, kila kitu kitakuwa sawa, bado tunatafuta. Sasa huyu mama ikabidi amwambie Chika, mwanangu, tumechoka kutembea miguu, ni wakati wa kutununulia gari. Yani ile gari tuliyopanda leo, yani ilikuwa na harufu mbaya sana, yani sikujua kama harufu ile ilikuwa inatoka kwenye gari au kwa dereva, yani harufu yote ilikuwa inaelekea usoni kwangu. Wakati huo bibie anamtazama kwa makini sana mama yake. Kwa upande wa Chika alibaki kuwa kimya tu na kumsikiliza mama mkwe, lakini mama huyu alikazia mkanda tu na kumwambia, wewe Chika, na wewe ni mwanaume, funga mkanda kisawasawa, kisha fanya yale yanayopaswa kufanya mwanaume. Sasa huyu mama bila kuchelewa ikabidi azitoe zile 200,000 alizopewa na yule mwamba na kuanza kuzungumza maneno fulani hivi ya kashfa mbele ya Chika pamoja na binti yake. Lakini wakati huo akiangalia kadi ya namba ya simu huko anafurahi kinoma noma. Ndipo aliamka na kuondoka na kumwacha binti yake pamoja na Chika. Huyu bidada alikuwa anampenda huyu mwamba kinoma noma, yani yeye asikwambie mtu. Ikabidi amfariji mwamba tu na kumwambia, maneno ya mamangu yamekuumiza sana, naomba uzoe na kuvumilia hayo, ni ya kawaida tu. Baada ya mwezi mmoja, hapa tunamuona Chika pamoja na Ada wakiwa wamekaa, lakini mwamba yuko busy sana na laptop na biashara yake kubwa ni mtu wa kucheza sana na mitandao. Hapa ndipo bibi akaja na kumwambia mpenzi wake, hebu tafadhali pumzika sasa. Ndipo bwana Chika akamwambia, siwezi kupumzika, maneno ya mama yako kuhusu gari bado yananisumbua akili yangu.
Ndipo binti akamwambia, hapana, usifikirie hivyo mpenzi, usiaweke moyoni. Chika pia akamwambia, hapana, haiwezekani, inaonekana kabisa nikisha kukununulia gari ndiyo njia pekee ya mama yako kunikubalia kuishi na wewe. Ile baada ya mazungumzo, hapa ndipo binti akaamka na kuondoka. Ile kabla hajafika mbali, ndipo simu ya Chika ikaita, akaitazama. Cha kushangaza zaidi, mtu aliyekuwa anapiga kuna emoji ya picha ya pete, kisha akampelekea Mwamba. Lakini cha kushangaza zaidi, hapa ndipo Chika aligoma kabisa kuipokea ile simu. Hebu naomba uniambie, huyu uliyemsave hivi ni nani? Ndipo Chika akabaki kujitetea tu na kumwambia sio mtu wa muhimu sana, kwa hiyo sio lazima kuipokea hiyo simu. Haiwezekani, si mtu wa muhimu kivipi wakati jina lake lipo na emoji ya pete? Hebu naomba upokee simu, pokea simu mbele yangu na upandishe loudspeaker. Ama kweli hapa kilikuwa kizaazaa, kivumbi cha kufa mtu. Hapa ndipo Adola alijua dhahiri kabisa mpenzi wake anamsaliti, na hapa ndipo akampa lawama nyingi sana Mwamba. Nimekuwa nikikutetea sana mbele ya mama yangu alipokuwa akinipinga mahusiano yetu mimi na wewe. Haya ndio malipo yake, unanifanyia mimi hivi ndivyo unavyonilipa, si ndio? Ninaomba utambue kwamba usiponiambia huyo ni nani na kusanya vilivyo vya kwangu sasa hivi naondoka. Baada ya Mwamba kuona mambo yamekuwa ni mengi sana, ikabidi aipokee simu na kuiweka loudspeaker. Ndipo simu ikapokelewa. Habari za jioni, unahitaji tufanye marekebisho yoyote kwenye pete? Upande wa pili wa simu ukajibu, hapa tunachokiangalia ni kuongeza jina la Dola ndani ya pete. Natumaini kabisa mpenzi wako hii pete ya uchumba ataipenda kwa jinsi nilivyoitengeneza. Hapa ndipo Adola alibaki amepigwa na butwaa, maana kuamini kile alichokisikia. Baada ya simu kukatwa, hapa ikabidi aanze kuomba msamaha tu. Kwa malengo ya Chika alikuwa anahitaji kumfanyia surprise huyu bidada. Tukirudi kwa upande wa pili, nyumbani kwao na Adola, hapa ndipo tunaona magari ya kifahari yakiwa yanaingia. Yaani walinzi ni kama wote. Sio muda tunamuona chifu anashuka ndani ya gari. Hebu waweza kuniambia upendo ni nini na upendo una thamani gani kama moyo wangu utavunjika kwa ajili ya kutafuta maisha bora ya kesho? Hapa ndipo chifu akaingia ndani. Huyu mama alimkaribisha kwa furaha sana. Ndipo alimwambia chifu, jisikie huko nyumbani na asante sana kwa kukubali mwaliko wangu. Chifu pia akamwambia huyu mama, ninashukuru kwa kunialika, yaani hii ni heshima kubwa sana kwangu. Ndipo huyu mama akaamka ili kuweza kuleta chochote kitu kwa ajili ya tumbo, lakini wakati huo hapa Mwamba alikuwa anaangalia sana picha za ukutani. Sio muda huyu mama akawa ameingia na wine. Sio muda bwana mkubwa wine akaifungua, ndipo akaanza kunywa pafu mbili tatu pale, huku stori zinapigwa. Kwa kuwa bwana mkubwa amekaa muda mrefu sana bila kumwona Adola, hapa ndipo ikabidi amuulizie tu, naomba kujua mama, Adola yuko wapi? Saa ngapi? Huyu mama simdanganye chifu, Adola ameondoka asubuhi kwenda kumtembelea dada yangu na baba yake alishafariki. Tangu wakati huo tumebaki wawili tu, maisha yetu yamekuwa ni magumu sana. Nilifanya jitihada zote, kila nilichoweza kuhakikisha kwamba anahitimu katika chuo kikuu maarufu. Hapa ndipo chifu akampongeza, hongera sana. Sasa huyu mama akawa anazidi kumpambia mwanaye, yani yule binti ana akili sana, amesomea mambo ya uchumi kwa daraja la kwanza. Sasa huyu mama ikabidi aanze kumuulizia chifu ili kuweza kujua kazi anazozifanya. Tafadhali naomba kujua unafanya kazi gani hasa? Ndipo chifu akamwambia, nafanya shughuli mbalimbali, wakati mwingine najihusisha na siasa, nafanya zabuni za serikali, wakati mwingine nafanya shughuli zangu tu kwenye mitambo yangu ya mafuta, alafu kingine pia ninafanya ujenzi na miradi mbalimbali ya serikali. Hapa ndipo mama akampongeza sana chifu, ongela sana, ongela mwanangu, unafanya vizuri, ubarikiwe. Vipi baba, umeoa? Nilikuwa nimeoa mwanamke kutoka Jamaika, lakini ndoa hiyo haikufanikiwa. Sio muda ndipo chifu akaamuru vijana wake walete boksi la zawadi. Baada ya mazungumzo mengi, hapa ndipo chifu aliamua kuaga na kuondoka. Sasa ile mama amerudi kufungua boksi la zawadi, hakuamini alichokiona. Yaani hapa zilikuwa ni shangwe kama zote. Upande wa pili tunamwona Chike pamoja na huyu Ada. Mwamba akawa anamwahidi bidada kwamba akipata pesa atamchukulia mama yake gari. Baada ya hapo utaratibu wa kufunga ndoa uanze. Hapa Ada alifurahi kinoma noma baada ya kusikia kauli hiyo. Yaani hawa watu wawili wanapendana sana. Ndipo Mwamba akamwaga mpenzi wake kisha na kuondoka. Sasa huyu bidada kuingia ndani, ndipo akaanza kumwambia mama yake, mama, Chike ameniambia kwamba atakuchukulia gari na na mpango kunivisha pete ya uchumba. Hapa ndipo mama akacharuka, haiwezekani, nisikilize vizuri, hilo halitowezekana kabisa, Chike hafai kuwa mwanaume. Hapa ndipo bidada akashangaa sana, mama, kwa nini unasema hivyo? Narudia tena mwanangu, Chike hawezi kukuhudumia kama mwanaume, anafaa kuwa mpenzi tu na wala sio mume. Sasa hapa ndipo bidada akabaki anashangaa sana, kisha akamuuliza mama yake, hebu niambie mama, ni nani huyo anayefaa sasa? Ndipo mama akatamka, Chifu Kuka, yule bwana tuliyekutana naye kwenye maduka anafaa kuwa mume wako. Mama, yule ana umri wa kuwa baba yangu. Ndipo mama akamwambia, lakini sio baba yako yule, yule ana uwezo wa kukutunza wewe na kukupatia mahitaji yote kama mume wako. Hebu kaa ufikirie hilo mwanangu, na ana uwezo wa kuwahudumia hata watoto wenu mtakaowapata. Hapa ndipo binti akachaluka na kumwambia mama yake, imekuwa ni ghafla sana kumzungumzia huyu mzee, na imekuwaje kumzungumzia hivi? Huyu mama akamwambia binti yake, yani upende usipende utaolewa naye tu. Leo ni siku nyingine tena, akiwa ameketi sebleni, mara simu ya Chief Kuka ikaita. Huyu mama alikuwa anapandwa na wazimu sana, yani pale tu.
Anapopigiwa na huyu mwamba. Sasa ile kuipokea simu ikabidi ambiwe aende nje kwamba kuna zawadi yake inakuja. Ile anafika nje anakutana na gari ya gharama sana na anaambiwa kwamba gari hiyo ni ya kwake. Ndipo alipewa funguo ya gari pamoja na hati yake. Hapa ndipo mama alichanganyikiwa kwa furaha baada ya kuzawadiwa zawadi ya gari. Akiwa anaendelea na shamra shamra na nderemo juu ya zawadi ya gari, mara ghafla anapokea muamala wa pesa kutoka kwa chifu kwa ajili ya ununuzi wa mafuta ya gari. Baada ya masaa machache kupita, anakuja bibie huku anashangaa sana kumuona mama yake akiwa ndani ya gari na kumuuliza, mama, unafanya nini kwenye gari ya watu? Mwanangu, hii sio gari ya watu, hii ni gari yetu. Mume wako mtarajiwa ndio amenunua hii gari, na maanisha Chief Kuka. Hapa ndipo binti akamwangalia sana mama yake na kumwambia, mama, rudisha gari ya watu, mimi siwezi, sipo tayari kuolewa na huyo mzee. Hivi Adola, uko sawa kweli wewe? Uko serious? Ndiyo mama, niko serious, sihitaji laana mimi. Ama kweli huyu bidada alimfukia mamake kinoma noma, kisha aliondoka na kwenda ndani. Huyu mama alichokifanya ilimbidi amfuate binti yake na kuanza kumshawishi kuweza kuongea na yule mzee. Hebu nisikilize mwanangu vizuri kabisa. Chief Koka alikuwa hapa mapema sana na alinieleza wazi kuwa anataka kukuoa. Hapa ndipo binti akashangaa sana, mama, ina maana ulimkaribisha katika nyumba hii? Eh, ndiyo. Kwa mtazamo wangu Chief Koka ndiye mkwe bora katika familia hii. Mama, hebu naomba unisikilize na mimi mwanao. Haiwezekani kabisa nimwache Chike kwa ajili ya huyo chifu. Hapana. Chike ndiye mwanaume ninayempenda kuliko mtu mwingine yoyote yule. Najua unazungumza yote hayo kwa sababu amekupatia pesa, si ndio mama? Na amekupatia shilingi ngapi? Naomba uniambie. Hapa ndipo ikabidi mama amwambie, amenipatia shilingi 500,000. Yaani huwezi kumlinganisha chifu na huyo Chike. Chike amezoea kuleta shilingi 5,000, shilingi 10,000. Yaani huyu mama aliongea mpaka hadi akawa analia. Hapa ndipo binti kwa huruma tu ikabidi amkubalie mama yake ili aweze kuichukua simu na kuongea na chifu. Simu ikaita ikapokelewa. Hapa ndipo chifu akitazama simu sana, kisha akaipokea na kuita binti mrembo Adora. Ikabidi binti amsalimie tu, shikamoo mzee, pia nipende kusema asante kwa kumpatia zawadi ya gari mama yangu. Hapa ndipo chifu akamwambia, usijali kabisa, ni jambo dogo sana kwangu, lakini usijali, lako pia liko njiani kukuletea, sio muda. Hapa ikabidi binti akatae, akamwambia hapana, mimi sihitaji gari chifu. Baada ya kauli hiyo, hapa ndipo chifu alifikiria sana, kisha akamwambia bidada, okay sawa, hakuna shida. Ndipo aliagana pale, kisha simu zilikatwa. Ndipo chifu alibaki anajioji sana, msichana mwenye msimamo mgumu, mkaidi, nitakuwa mvumilivu tu, mwenye subira ndiye hupata faida kubwa mwishoni. Leo chifu akiwa amekaa na rafiki yake, ndipo akaanza kumpatia stori za yule bidada. Kuna kabinti na kapenda sana, ila kana misimamo mikali, nafikiria baadaye kanaweza kubadilika. Hapa ndipo rafiki yake chifu akamwambia, mapenzi ni sehemu ya maisha, mnunulie zawadi. Wanawake wengi hupenda kubembelezwa na zawadi. Ndipo chifu akamwambia rafiki yake, hapana, huyu ni wa kitofauti sana, yote hayo nimeshafanya, hajawahi kuniomba chochote kile, kila nilichompa ni mimi mwenyewe nimeamua kumpa. Ndipo rafiki yake chifu akamwambia, ama kweli unapenda njia ngumu sana wewe. Leo huyu bidada anakuja kwa mpenzi wake ili kumsimulia mambo yanayojiri nyumbani kwao. Ndipo alimwambia Mwamba, nahitaji kuzungumza na wewe. Mwamba akamruhusu na kumwambia azungumze. Kuna jambo ambalo linanisumbua sana nyumbani, na issue yenyewe nzima ni kuhusu mama. Mama kanitafutia mwanaume, na mbaya zaidi kaishamnunulia mama gari. Lile gari ambalo lilikuwa pale nje ndiyo ilikuwa ni zawadi ya mama. Hapa ndipo Mwamba alibaki amesononeka sana, yani aliumia mwili na roho, lakini hakuwa na jinsi, na mama tayari ameshapanga kila kitu kuhusu mahali, yani ameshampatia zawadi nyingi sana, pesa na gari ndio hilo ameshampatia. Hapa ndipo ikabidi Mwamba amuulize, ina maana uko tayari kuvitumia hivyo vitu? Hapa ndipo binti alikana kabisa, siwezi kukusaliti mpenzi wangu na wala siwezi kuvitumia hivyo vitu. Ikambidi Chike ampatie tahadhari binti awe makini asije kutembea na yule mzee. Tukirudi upande wa pili nyumbani, huyu mama pamoja na chifu wakiwa wamekaa wanazungumza, ndipo Mwamba akamuulizia binti, Adola yuko wapi? Ndipo huyu mama akamwambia aliondoka tangu asubuhi, ila sio muda anakuja. Sio muda huyu bidada akawa amerejea, lakini alishangaa sana kumuona chifu akiwa amekaa anamsubiria. Ikabidi aondoke moja kwa moja kuelekea chumbani. Mara ghafla mama akamsimamisha, ina maana haumuoni mpenzi wako amekaa hapa na kusubiria wewe? Hebu naomba ukae uweze kuzungumza na mgeni wako. Mama, tafadhali sana, huyu amekuja kukutembelea wewe, sio mimi. Ila anaondoka, ndipo Mwamba akamwambia, tafadhali sana nipatie dakika 5 tu za kuzungumza na wewe bila kuchelewa. Hapa ndipo mama akaamka na kumkalisha binti yake kwa nguvu mbele ya chifu. Ile ameketi, ndipo chifu ikabidi azimwage hisia zake na kumwambia bidada kwamba anampenda sana. Ndipo binti akamwambia kwamba haitowezekana, tayari ana mwanaume wake. Hapa kidogo mama alimwangalia sana kwa hasira binti yake, yani alitamani ammeze japo ilishindikana. Ndipo Mwamba akamwambia, basi tuanzie kwenye urafiki tu. Kwenye urafiki pia binti aligoma, aliangalia saa yake kisha akamwambia dakika 5 zako zimeisha. Aliamka na kuelekea chumbani kwake. Mama alibaki mpweke sana. Ndipo akamwambia bwana mkubwa, usijali, atabadilika taratibu baadaye. Kwa upande wa chifu, yani pesa kwake sio tatizo.
Meseji kwenye simu ya mama ikaingia, kuangalia ni muamala, milioni 1 imeingia. Leo siku ya kuvishwa pete huyu bidada imewadia. Baada ya kufika kwa mpenzi wake Chike, hakuamini alichokiona. Ndipo mwamba akampatia maua kama yote, kisha akamwambia maneno mazuri sana kutoka kinywani mwake. Wewe ni kila kitu kwangu na umeyabadilisha maisha yangu. Ulinipenda hata nilipokuwa napambana kufanikiwa. Wewe ndiye mahali ninapojisikia kuwa salama. Sio muda pete ikavalishwa mkononi. Binti alikuwa na furaha kinoma noma. Ile wanamaliza mara maafande wanaingia. Kumbe huyu mwamba ni bonge la mafia, yaani anatuhumiwa kwa kosa la kuhamisha fedha kwa njia ya mtandao. Baada ya binti kufika nyumbani kwao, akawa jielewi, amechanganyikiwa kabisa. Mama akamuuliza, umekuwaje? Ndipo ikabidi amwambie mama yake, Chike ameniposa nikamkubalia. Baada ya muda polisi walikuja wakamkamata. Mama akauliza, wamemkamata kwa kosa gani? Hapa ndipo binti akamwambia mama yake, ni uchunguzi kuhusu miamala ya fedha. Hapo ndipo mama alipiga makofi na kumwambia, mshenzi kabisa, nilikuambia hana nia njema na wewe. Ndipo Adola alibaki kumtetea Chike tu kwamba yeye ana nia ya dhati kabisa na ni mvulana mzuri tu. Hapa ndipo mama akamwambia, wewe binti acha ujinga, yani haitowezekana, yani mhalifu awe mkwe wangu. Hapa binti alipiga simu nyingi sana kwa mwamba, lakini haikupatikana. Alishindwa afanye nini ili aweze kumsaidia mwamba. Leo ni siku ya 5, mama anamfariji binti yake. Kweli Adola, hali imezidi, imepita siku 5 hujatoka nje, unaishi kama mwanamke aliyefiwa mwanaume, yani umekataa hadi kula. Sio muda hapa tunamuona chifu anaingia. Ile Adola kumuona chifu anaamka na kutaka kwenda chumbani. Ndipo chifu akamwambia, hapana, usiondoke. Ndipo alimsogelea binti na kumwambia, ninajua kila kitu, ninafahamu Chike alipo. Ndipo bidada akamuuliza, umejuaje? Mama yako aliniambia kila hatua na nimejaribu kupiga simu kadhaa, nimefahamu alipo. Ndipo Adola alimshika mikono chifu na kumwomba sana, naomba uniambie. Ndipo chifu akamwambia, kesi yake ni mbaya sana. Ndipo bidada akamshika chifu na kuanza kumvuta na kumwambia, twende unipeleke alipo tafadhali. Hapa mama alibaki anacheka sana, kisha alijisemea tu, ulikuwa umtaki na sasa utamtaka. Tukirudi katika kituo cha polisi, hapa mwamba anasomewa mashtaka yake. Chike Obi, kulikuwa na miamala 23 tofauti tofauti ya fedha, na fedha hizo zilitokana na utapeli wa njia ya mtandao, na mlijifanya mnatoa fursa za biashara ya forex, na watu 6 wamelalamika juu yenu kwamba mmewatapeli, na uchunguzi unaonyesha kwamba fedha hizo ziliishia kwako. Hapa ndipo Chike ikabidi akubali tu, kwa sababu walichosomewa pale ni ukweli mtupu. Hapa ndipo afisa wa polisi ikabidi amwambie Chike, mali zako zote, nyumba, magari na akaunti za benki pamoja na kompyuta na simu, na unatakiwa kutoa fidia ya milioni 15. Hapa ndipo mwamba alijililia sana na kuambia kwamba sina pesa hizo. Ndipo afisa wa polisi akamwambia ulipaswa kujifikiria sana kabla ya kufanya maamuzi ya kuiba. Adola aliingia na kumsalimia mpenzi wake. Alimtazama sana mpenzi wake kisha akamkumbatia kwa uchungu sana. Kisha Adola akamwambia, naichukia sana hali hii, hebu niambie ukweli, uliniambia kwamba unafanya kazi forex na cyber security. Ndipo mwamba akamtazama sana mpenzi wake kisha akamwomba msamaha. Ikabidi amweke wazi tu, nilikuwa nakudanganya vyote hivyo, nilikuwa nafanya utapeli wa sarafu kwa njia ya mtandao, yani vyote nilivyokuambia ilikuwa ni uongo. Hapa ndipo bidada akashangaa sana, kisha akamuuliza, ina maana ulihitaji kunioa mimi huku ukiwa unanidanganya? Hapana mpenzi wangu, nilikuwa nakupenda sana na bado nakupenda, tafadhali sana usinifikirie hivyo. Wamechukua kila kitu, akaunti zangu zimefungwa, magari yangu yamechukuliwa na wanahitaji nilipie fidia ya milioni 15. Tafadhali nisaidie, nitazitoa wapi mimi? Hapa ndipo Adola anavunjika moyo kabisa. Yaani kinachomuumiza ni kwamba alimwamini mtu aliyekuwa anamdanganya, alimpenda kwa moyo wake wote. Baada ya muda kuisha, walimchukua mwamba na kumpeleka Central. Hapa bidada alibaki analia sana. Alikuja moja kwa moja akiwa amenyong'onyea mwili na roho. Gari ya chifu akaipanda bila kupenda. Hapa ndipo mwamba akamwangalia sana na kubakia kuwa mfariji wake tu. Leo ni siku nyingine tena, tunamwona Adola anakuja kumkumbatia Chike kwa bashasha na furaha sana na kumpatia mabusu kama yote, yaani aamini kama mpenzi wake ametoka. Unajua nimeshangaa sana baada ya kunipigia simu. Hapa ikabidi Chike amshukuru sana huyu bidada, asante sana, umenisaidia mpenzi wangu, ninamshukuru sana Chief Kuka, amenilipia kila kitu. Hapa ndipo bidada akashangaa sana, unasemaje wewe? Ni kwamba amelipa pesa zote na amesema kwamba amefanya hivyo kwa ajili yako. Ikambidi Chike amwombe huyu bidada, nimenyang'anywa kila kitu, sina pesa, akaunti zangu zimefungiwa, naomba hiyo pete ya uchumba unipatie nikauze ili niweze kuanzisha biashara, tafadhali sana usikatalie na kuomba mpenzi wangu. Hapa bidada ilimuuma sana, amevishwa pete ya uchumba, leo anavulishwa, ilibidi aivue kwa shingo upande tu na kumpatia jamaa. Pia ninakuomba jambo jingine, si unaenda kuolewa na chifu? Naomba uniombee japo pesa kidogo tu niweze kusaidika kimaisha. Adola aliumia sana, alijikuta amempiga jamaa kibao hata bila kutegemea. Ndipo akamwambia, naomba usinipigie simu yako tena. Adola akaondoka. Ama kweli hii inaumiza sana. Yaani hapa Chike anahitaji kumtumia Adola kama daraja la kupata pesa kutoka kwa chifu. Ikabidi maisha mengine yaendelee tu. Hapa tunamwona Adola akiwa amechoka sana, kwani alikwenda kutafuta kazi. Ikabidi mwambie mama yake mambo yamekuwa ni magumu sana, maana kampuni ya kwanza walisema kwamba watanijibu baadaye, na kampuni ya pili Wameshaajiri mtu mwingine, hivyo hakuna nafasi. Huyu mama ikabidi amwambie binti yake, mwanangu, unahangaika sana. Kama ungekubali kazi alizokutafutia chifu usingekuwa unahangaika hivyo. Hebu fikiria basi, chifu ni mambo mangapi ameshanifanyia. Sio muda mwamba akaingia tena akiwa na zawadi mkononi, ndipo akampatia bidada. Kwa mara ya kwanza kabisa bidada anaipokea zawadi kutoka mikononi kwa chifu. Ndipo mwamba akamwambia, ninakupenda sana. Lakini bado binti akaonyesha msimamo wake ule ule na kumwambia mwamba kwamba unapoteza muda wako sana. Ikabidi chifu amwambie, tafadhali fikiria ombi langu la ndoa. Kisha aliamka na kuondoka. Ile chifu kuondoka, bidada amebakia anafungua zawadi, aamini kwa macho yake alichokiona. Yaani ni pesa nyingi sana. Siku na masaa kupita, leo ni muda wa usiku sana. Huyu mama alilia sana juu ya mwanae Adora. Mimi ni mama yako mwanangu, siwezi kukudanganya, baadaye utakuja kumpenda tu. Wanaume wazuri ni wachache mwanangu, kubali upendo wake. Baada ya kilio kikubwa sana, hapa ndipo Adora ikabidi amkubalie mama yake, na hii yote amefanya tu kwa sababu ya shinikizo la mama yake na hali ngumu ya maisha wanayoipitia. Leo kwa mara ya kwanza Adora anaingia kwenye nyumba ya chifu. Hapa ndipo bwana mkubwa alishangaa sana kumuona binti, ndipo alimsifia na kumwambia, umependeza, wewe ni mrembo sana. Ndipo alimkaribisha Adora na kumwambia wakae kwenye kiti. Mbali na yote, kumbe huyu chifu anaumwa. Adora alibaki anamwangalia kwa umakini sana. Ndipo chifu akamuuliza, nini kimekufanya kubadili maamuzi yako? Kwa sababu wewe ni mvumilivu. Sio muda, hapa ndipo chifu akaanza kukohoa sana. Ikabidi binti aulize, uko sawa kweli? Ndipo chifu ikabidi amwambie ukweli. Kumbe miaka yote hiyo huyu bwana alikuwa anaumwa shinikizo la damu na alikuwa ameshajikatia tamaa kabisa kutoendelea kunywa dawa kwa sababu tu ya mazingira ya kifamilia. Na ikabidi amwambie tu ukweli huyu dada kwamba tangu alipomuona amekuwa akijistiri sana kwa sababu yake. Kwa mara ya kwanza chifu anamshika mkono bidada, anamtazama kwa umakini sana na kumwambia, yani urefu wako unanifanya kabisa mimi nionekane kuwa mfupi. Baada ya Adora kurudi nyumbani, ndipo ikabidi amwambie mama yake, mama, mimi siwezi kabisa. Ni kweli chifu ni tajiri sana, sidhani kama naweza kuendelea na jambo hili la ndoa. Yani yule ni mzee, pia ni mgonjwa, ana ugonjwa wa shinikizo la damu, itakuwaje kama atapatwa na jambo baya? Ama kweli huyu mama hapa akawa anafikiria mali tu. Ndipo akamwambia binti yake, ndiyo sababu ya wewe kuolewa na chifu, ina maana kwamba akifa wewe ndio utakuwa mrithi wa hizo mali. Huo ndio ukweli wa maisha mwanangu, siku zote matajiri hawaishi milele. Nachokuomba, hakikisha maisha yako ya baadaye yanakuwa salama. Sio muda zawadi zikatumwa kutoka kwa chifu. Ile Adora kufungua, anaona ni bonge ya saa ya gharama. Badala ya kufurahi ikabidi awe mnyonge tu. Ikabidi maboksi mengine huyu mama afungue. Mama alifurahi kinoma noma, huku anamwambia binti yake kwamba atapendeza sana kama Malkia Elizabeth. Lakini katika mfuko mmoja huyu bidada alikiona kimeseji ambacho chifu alikuwa amekiandika. Huyu mwamba alikuwa ameandika ujumbe mzito sana. Mwanaume mwenye heshima anahitaji tukio maalum ili kuweza kutumia muda na mwanamke anayempenda. Kweli bwana, moyo wa bidada ukapondeka, ikabidi amkubalie chifu tu kwa kila kitu. Wakati huo kawimbo kwa mbali kanapiga kakiwa kana maneno matamu sana juu ya huyu bidada: nikikuona dunia yangu yote uturia, tabasamu lako moja linanifanya kusahau matatizo yangu yote, na upendo wako mama unaponya maumivu yangu yote moyoni. Ndipo chifu akamwambia Adora, nakupenda sana zaidi ya nilivyowahi kufikiria. Unanifanya nitazame kesho kwa matumaini makubwa sana. Nina kila sababu ya kusema kwamba wewe unanipatia matumaini ya kuishi tena. Nahitaji uwe mke wangu milele. Pete mkononi kavalishwa. Kwa mara ya kwanza chifu furaha aliyokuwa anahitaji kwa mara ya kwanza ikarejea. Leo ni usiku wa kwanza kabisa, yani kati ya Adora pamoja na huyu chifu. Ndipo chifu akamwambia bidada, tafadhali sana, tunaweza kurudia? Ndipo bidada akamwambia bwana mkubwa, tafadhali, moyo wako unahitaji kupumzika, tayari nimeshakunywa dawa zangu, moyo wangu uko sawa. Baada ya bidada kuona usumbufu kwa chifu umekuwa ni mwingi, ikabidi amke na kuondoka zake tu kutoka chumbani. Siku na masaa yakazidi kusogea mbele, ndivyo Adora alivyozidi kuzoea. Leo ni siku nyingine tena, mwamba akiwa katika safari. Hapa ndipo Adora alimlalamikia mama yake sana, mbali na utajiri wanaokuwa nao, lakini mume wake amekuwa ni busy sana na mambo ya safari. Adora alimwambia mama yake, mama, sijisikii kabisa kuwa na furaha katika ndoa hii. Yaani kila kitu kwangu nakiona ni maigizo, magari, zawadi, maisha ya kifahari, vyote kwangu naviona ni vizuri, lakini ndani yangu nahisi utupu, nahisi upweke mama. Huyu mama alimsikiliza kwa umakini sana binti yake, kisha akamwambia jambo baya sana, hebu mwanangu kuwa makini, inakupasa umpatie mapenzi mazuri sana chifu hadi mpaka pale atakapofariki dunia. Yani huyu mama anaonyesha wazi kabisa anafikiria urithi kuliko afya ya huyu mwamba. Mwanangu, hebu mtazame kwa umakini sana huyu baba. Kwa mtazamo wangu ninavyomuona chifu ana muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa, na wewe bado ni kijana binti yangu, hivyo ninachokuomba mpatie mara nyingi. Sasa hapa Adora ikabidi amwambie mama yake, mama, mimi sijazoea, nimezoea mara moja tu. Mama akabaki anashangaa, mara moja? Binti yangu, wewe ni kijana, inabidi umchanganye changanye, umpe vitu vya mahesabu, yani vya triangle. Huyu bidada alikuwa anakereka sana mama yake alipokuwa anaongea maneno haya. Alimtazama sana mama yake kisha alijinamia tu. Leo ni siku nyingine tena baada ya safari, chifu akawa amerejea. Huyu bidada alikuwa na furaha kinoma noma, ndipo alimkumbatia mume wake pia na furaha ikaendelea kama kawaida. Ndipo alimpokea briefcase na kuipeleka katika kabati. Sasa ile bidada huyu anafungua mlango wa kabati.
Kuna kopo la dawa likawa limedondoka, hatuelewi ili kopo nda dawa halisi za huyu chifu au la, maana huyu bidada alipigwa na butwaa sana. Ndipo aliziokota na kuzirudisha zilipokuwa. Ikabidi chifu amshike mkono na kumwambia, ni muda wa kunipatia watoto au unasubiria mwaka mwingine? Hapa ndipo Adola akamwambia, inahitaji usubirie kwanza. Leo ni siku nyingine, chifu akiwa anamwaga mke wake Adola kwa ajili ya safari kuelekea Marekani. Sasa ila anamkumbatia bidada na kumpiga kisi katika paji la uso, hali ya chifu ikabadilika, alikooa sana hadi kupelekea kupoteza fahamu. Hapa mwamba ikabidi apewe kitanda, kisha na kumuuliza kwa nini ulistopu kunywa dawa. Kabla ya majibu, Adola akawa ameingia. Ila ameingia, ikabidi amuulizie dokta, vipi, kuna shida? Ndipo dokta akamwambia hakuna jambo kubwa sana la kuogopa, kwa sasa hali yake imetulia, hivyo anahitaji uangalizi wa kunywa dawa kila mara. Ama kweli hii ni noma ise. Yaani kwa mara ya kwanza Adola anaonyesha hofu ya kweli ya kumpoteza chifu. Sio muda chifu akamwita Ebi, mfanyakazi wake. Ndipo Adola akamuuliza, wa nini nahitaji kupeleka nyumbani ukapumzike? Hapa ndipo Adola alikataa kabisa, akamwambia hapana, nitabaki na wewe hapa. Ama kweli hii ni noma ise. Hapa ndipo ukweli unafichuka. Kumbe dawa alizokuwa anatumia chifu zilikuwa tofauti na zile ambazo alikuwa ameandikiwa na madokta. Tumefanya vipimo, tumegundua dhahiri kuwa dawa hizi husababisha pressure, yani kupanda kwa mtu mwenye hali yako. Hapa ndipo chifu anashangaa sana, ndipo akajiuliza, ina maana kuna mtu kabadilisha dawa zangu? Ndipo dokta akamwambia kuwa makini sana, kuna mtu wa karibu yako anajaribu kukudhuru, na kuanzia sasa jihudumie mwenyewe dawa zako. Ndipo chifu akamwambia dokta, ili nitalichunguza mimi mwenyewe binafsi. Baada ya chifu kurejea nyumbani, wakiwa wanakula chakula cha pamoja, ndipo chifu alimwangalia mama mkwe sana. Alionyesha hali ya mtu mwenye upendo, mwenye kujali, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Ndipo alimwangalia sana mke wake na kumwangalia mama mkwe wake. Huyu mwamba hajakaa kizembe, kumbe humu ndani amefunga CCTV kamera. Kumbe zile dawa alizoambiwa kwamba amebadilishiwa, huyu mama ndiyo mafia, ndiye aliyecheza mchezo wa kuzibadilisha zile dawa na kumwekea dawa tofauti na zile anazotumia. Sasa hapa akawa anakumbuka jinsi ilivyokuwa. Baada ya hapo alimwambia mke wake, namshukuru Mungu sana kwa kunipa uhai. Bibie pia akamwambia, namshukuru Mungu pia kwa maisha yako kuwa hai. Ama kweli siku zote upendo huja taratibu kwa mtu asiyekupenda. Hapa ndipo bidada alizungumza maneno yenye hisia kwa mwamba. Mume wangu, tafadhali sana, ninakuomba sana ubalansi safari zako. Ninajua unajichosha sana katika safari, japo najua ni majukumu ya kazi. Leo ni siku nyingine tena. Hapa ndipo Adola anamueleza kwa hisia mama yake anamjali sana huyu mzee, lakini moyoni hampendi, hivyo anahitaji kumwomba talaka yake tu amwache. Baada ya mama yake kusikia hivyo, anakuwa ni mkali sana. Hapa ndipo ugomvi unaanza. Unasema nini wewe? Mungu ametuletea mtu wa kubadilisha maisha yetu ili aweze kutimiza ndoto zangu zote nilizokuwa nazo. Hapa ndipo Adola akamjibu mama yake, atimize ndoto yako, sio ya kwangu. Mama, nimechoka, sihitaji tena. Wakati huo Adola akiwa anaamka kuondoka, mama alimvuta mwanae pale pale, alianguka chini ghafla na kupoteza maisha yake. Ili wamefika hospitalini, ndipo dokta akamwambia bidada, mama yako amekuwa akiishi na ugonjwa huu kwa muda mrefu sana, yaani presha yake ilikuwa imepanda sana, alikuwa anaishi na ugonjwa huo bila matibabu sahihi, na tumefanya vipimo vya kutosha, tumegundua kwamba damu nyingi zilikuwa ndani ya ubongo, hakuweza kupona, amefariki dunia. Huyu bidada aliumia sana, yaani amekuwa yatima OG, amempoteza mama yake mzazi, alimpoteza baba yake mzazi. Yaani baada ya mwezi mmoja ndipo Adola akaomba talaka kwa chifu. Naomba talaka yangu, siwezi kuendelea hivi kwa sababu sikupendi. Yote haya yalikuwa mawazo ya mama yangu, hivyo sihitaji kuendelea kukudanganya. Hapa ndipo chifu aliumia sana, ndipo akamwambia bibie, hata kama unadanganya, naomba uendelee kunidanganya ili ubaki na mimi tu. Chifu anamtazama sana, kisha anamwambia, tafadhali fikiria tena, umefiwa na mama yako, hisia ulizokuwa nazo zilikuwa ni za kweli. Hapa ndipo alimwangalia sana bwana mkubwa kwa uchungu mwingi, ikabidi arudi kumkumbatia tena. Baada ya Adola kufika nyumbani kwao, akiwa yupo katika tafakuri nzito sana, aliwaza mambo mengi sana kuhusu chifu. Yaani amenipatia vitu vingi sana vya thamani, amenipatia ardhi na bado amenipatia kazi. Sikujua kwamba upendo wa kweli ni ule unaokulinda. Nilipata amani, nilijihisi salama. Mama yangu alikosea sana, alikuwa akisema kwamba chifu ndiye wa kwanza kufa, lakini mama ndiye amefariki kwanza. Maisha hayana uhakika. Ama kweli huyu bidada aliumia sana. Ndipo alielekea kutazama picha za mama yake pamoja na baba yake. Leo ni siku nyingine tena, tunamwona bwana chifu akiwa amekaa na kunywa chai huku akiwa na mawazo mazito sana. Mara ghafla anamuona Adola mbele yake, ndipo bibie anaanza kuomba misamaha kama yote. Naomba unisamehe sana kwa kuondoka. Hakika wewe ni mwanaume mwema kwangu na ni mwanaume bora zaidi kwangu. Nilikuwa gizani, macho yangu yamefunguka na moyo wangu pia umekutazamia wewe, na kuahidi mume wangu nitakuwa mke bora kwako. Ninachokuomba Tumia dawa zako vizuri na niko tayari tupate watoto. Hapa ndipo mwamba alifurahi sana kinoma noma na kujiona dunia ndio hii. Sasa ile bwana mkubwa anataka kwenda kumpiga kisi, mara ghafla anakuja mfanyakazi wake, ndipo mwamba kamaindi kinoma noma, wewe unafanya nini humu ndani? Na hapa ndipo mwisho wa filamu yetu nzuri kabisa. Hakika niambie umejifunza nini katika filamu hii. Ni mimi storyteller wako Alpha King. Bye, usiondoke, baki na mimi.